Mimi siku hiyo sikuenda kwenye mkutano huo, nilistukia nikaletewa maneno kwamba Kisika nimemzuia jamaa mmoja asipige yowe. Hasa Kisika yeye anatakiwa atandikwe viboko 10, halafu hiyo ni kero yangu, atandikwe viboko 10 na faini ya 50, kutoa hapo pesa za 50, halafu na kupiga yowe. Yowe, lakini sio kweli sikumzuia, na mpaka sasa hadi hapo yupo, tukimuuliza nafikiri atasema kama kweli nilimkataza. Halafu la pili nilienda nikamwambia mwenyekiti wa kijiji kwamba mara hili kosa likoje, mbona mimi hapa silijui? Nina familia kubwa sana, mimi mwenyewe nina familia ya wanawake wawili, halafu na wanafunzi wengine wako sekondari na wengine wako shule ya msingi. Kwa hiyo ningeomba kama msaada labda munisaidie.
Mkutano ule baada ya kujiridhisha kwamba amani imetoweka na tuko kwenye maendeleo, vibaka wamezidi na uhalifu wa kila aina, nidhamu imepungua katika jamii, basi wananchi wakajiridhisha, wakaamua kwamba tunaunda kamati ya ulinzi shirikishi. Kamati hii itakuwa na kazi ya kudhibiti, kuhakikisha maadili kijijini yanarudi. Basi wakanichagua mimi kuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili ya kijiji tarehe 9, ambayo ndio ya ulinzi shirikishi. Baada ya kunichagua, wakachagua na wajumbe. Kuna wazee washauri kutoka kila kitongoji, wazee wawili wawili, na kuna maaskari wa kamati hiyo ambao kila kitongoji kilichukua maaskari wawili. Alafu kukawapo na wapiga mbiu kwamba kama inahitajika kwamba watu wote wakusanyike, maana sisi hatuna radio call. Kwa hiyo watu watakuwapo rasmi kwa ajili ya kuwaalika watu waende. Sasa tunatumia mbiu ya kienyeji. Wapiga mbiu wakawapo wapiga mbiu 7. Kwa hiyo jumla tuna wajumbe 27, kuna mweka hazina na kuna katibu wake. Jamii ilijiridhisha amezuia, na hata yeye siku hiyo alichaguliwa kuwa mjumbe wa ushauri kwenye kamati yangu ambayo mimi naiongoza. Akasema yeye hafanyi kazi za kipumbavu, akajiondoa. Jamii ikasema kama hataki tumwache. Akasema kwanza mmesema kamati hiyo ni ya watu safi, wanaotakiwa wawe safi, ambao hawana makunyanzi nyuma. Sasa mimi mnaniweka kama nitaenda kufanya nini? Kwa maana hiyo alithibitisha yeye ana matatizo, kwamba yeye kwanza alimzuia wakati wanakwenda njiani. Hata kuna makamanda wengine maaskari alikuwa anawaambia ninyi mmekubali kazi za kipumbavu hizo zinafanywa na matahira. Kwa mfano labda kuna familia moja aliitaja pale si vyema, na mimi nikaitaja hapa kwamba watu wa aina hiyo ndo wanastahili, sio mtu kama wewe. Ninyi mnaingia kwenye kazi hizo za nini? Hizo zinafaa watu wasiofaa kitu, kazi ya ovyo ovyo ya upuzi. Amani ni watu wanaoshughulikia amani rejee, yeye anaita kazi ya upuzi. Basi baada ya kufikia vile, akawa ananipigia yule shemeji yake, akawa ananipigia simu, nikamwambia sawa, tutakujadili siku ikija. Tumemaliza kuongea naye, akaenda kwake, akapiga simu tena, akawa ananiambia bwana, mimi nimewambia mimi naumwa. Huyu anamwambia we kataa, ninaisikia kwenye sauti ya simu, kataa, na sauti yake namfahamu, huyu ni mdogo wangu. Kwa hiyo tulipokwenda kwenye kikao, yule bwana akaleta barua. Kwa bahati mbaya sikujua kama kuna kesi ya aina hiyo, ningelikuja na ushahidi wa barua yake ambayo kwenye mkutano wa tarehe 30 tuliisoma, na yeye alikiri kwamba ndiye aliyeiandika. Kwamba sasa mkutano tukakubaliana kwamba kwa vile huyu bwana amemzuia shemeji yake kupiga mbiu, basi hakuna mtu mbadala. Hiyo kaya anayoitaja yeye, sisi tunajua wale ni watu waaminifu pia, lakini yeye sasa atapiga mbiu ili aonekane kwenye kundi la watu wa ovyo ovyo, na yeye yumo. Kwa hiyo aingie kwenye kazi ya kupiga mbiu ili aonekane na yeye kama ni machizi, na yeye yumo miongoni mwa wachizi.